Mambo vipi Dodoma, mambo vipi Tanzania? Jina langu mimi naitwa Ushindi Kalinga, mimi ni kiongozi na mfanyabiashara kutoka kampuni ya Sekela Investment. Leo kuna mambo mawili ambayo nataka niyazungumze, na haya mambo ni ya msingi sana kuyatafakari kwa pamoja kama viongozi wa biashara na namna ambayo inaweza ikasaidia kuongeza thamani na kuongeza wigo na upana wa kufanya biashara. Kuna strategia mbili kwenye biashara ambazo wafanyabiashara wengi wanapaswa kuzifahamu. Strategia ya kwanza ambayo ni imezoeleka kwa lugha ya kigeni tunaita red strategy ama strategia ya nyekundu, na strategia ya pili tunaita strategia ya blue ama blue ocean strategy kwa lugha ya kimombo. Sasa hizi ni strategia za aina gani? Strategia nyekundu kwenye biashara ni strategy ambayo ina ni mkakati ambao mara nyingi umejiweka katika kuaddress mambo ya msingi ambayo yapo kwenye soko, hasa kwenye soko la ushindani. Strategia nyekundu inafanya kazi kwenye soko ambalo tayari limeshakuwa na washindani wengi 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 wengi, kiasi kwamba kama ukiingia hapo kufanya biashara, mara nyingi itabidi ili ufanye biashara labda pengine kuna kitu kifanyike hivi, upite njia hii, upite njia hii. Yaani unachokiona ni kwamba kama mwenzako akifanya biashara inawezekana ndio ikawa kikwazo cha wewe kufanya biashara. Lakini strategia nyekundu pia huwa inaangalia namna ambavyo unaweza ukawa bora zaidi kuliko mwenzako kwenye maeneo yale yale ambayo anayahudumia, ili wateja watoke kwake waje kwako. Kwa hiyo mara nyingi strategia kama hii hapa inajikita sana kwenye kunyang'anyana wateja, kunyang'anyana masoko na vitu vingine. Kwa hiyo strategia hii inatumika kwenye masoko ambayo yameshakuwa na wawekezaji wengi, kwenye masoko ambayo yameshakuwa na watu wengi wanaotoa huduma kama hizo zinazofanana na vitu kadha wa kadha. Kwa mfano, sisi Sekela Investment tunafanya huduma ya kuuza magari. Na sasa hivi kama unavyofahamu, wauzaji wa magari ni wengi. Wengi, wengi, wengi. Na hizo kampuni kila siku zinazaliwa. Kwa hiyo kwenye strategia hii ya kwanza ambayo naizungumzia, maana yake kama mtu anaingia hapa, itabidi aanze kwanza kuangalia wenzake wanafanyaje biashara. Akishaenda kuangalia wenzake wanafanya biashara, aingie kwenye namna ya kuweza kucompete nao. Kwa hiyo hapo mahali atafocus sana kwenye bei ambazo wenzake wanafanya. Kwa mfano kama mtu let's say Toyota ST sokoni pengine inauzwa milioni 18, yeye akiingia sokoni anaona pengine niuze milioni 16. Unaelewa eh? Pengine anaenda kwenye Harrier pengine inauzwa milioni 35. Mimi nikiingia sokoni nataka niuze milioni 30. Na hii issue yote anachokuwa anataka kuaddress, angalie wenzake wanafanyaje ili aweze kuwatoa kwenye soko, aweze kudominate yeye. Sasa hiyo ni strategia nyekundu. Kwa hiyo namna unavyofikiria mara nyingi unafikiri kiushindani na unafikiria katika namna ambayo wasomi wanaita zero sum mindset. Zero sum mindset inasema sifuri ongeza moja ni moja. Maana yake kama mwenzangu anapata mimi siwezi kupata. Hiyo ni strategia nyekundu. Sasa strategia ambayo nataka nizungumzie leo ambayo nataka biashara nyingi zianze kufocus kwenye hilo eneo ni strategia hii ya pili ambayo inaitwa Blue Ocean Strategy. Sasa Blue Ocean Strategy ni kitu gani? Blue Ocean Strategy ni mkakati ambao unajikita kwenye kuangalia namna ya kuweza kuunda masoko mapya ambayo hayapo. Na kwa maana hiyo, hii strategia huwa mara zote inaondoa kabisa ushindani ambao upo kwenye soko. Kwa sababu soko ambalo unakuwa unalitizama ni soko ambalo kabisa watu hawajaingia. Sisemi kwamba kwenye hili soko lazima uje na product mpya ambayo haijawahi kuwepo sokoni. Hapana. Unaweza kufanya project ile ile ambayo ipo sokoni muda mwingi, lakini ukaangalia namna ya kuweza kuaddress changamoto nyingine ambayo hawa wengine wote hawajawahi kuiaddress. Nitakupa mfano mmoja ambao kwenye pitapita zangu za kusoma nilishawahi kusoma nikalearn kitu. Kwenye soko la Marekani kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana wa uzalishaji wa mvinyo kwa maana ya wine. Na wazalishaji wengi wa Marekani hapo hapo ndani, lakini na mataifa jirani ambao walikuwa na supply walikuwa na namna yao ambayo imezoeleka. Kwamba kwa mfano kama mtu anataka kusupply mvinyo, ni lazima awe na zile features ambazo zilikuwa zinaaminika kwamba hizo ndo key. Kwa mfano kuangalia ile asili, mvinyo unazalishwaje, kuwa na picha picha fulani vile ya kizamani yanavyoonekana na nini.
Kwa hiyo watu wengi wakawa wana, kwa hiyo mtu akiingia sokoni anachoangalia kwanza ni zile features. Okay, picha zake inatakiwa ziwaje za watu kwenye branding, alafu lazima useme historia moja ambayo inaonekana pengine ni ya nyuma huko kwenye historia na nini na nini na vitu vingine. Sasa hii hali ilivyokuwa inaendelea ikaonekana kama hili soko linakuwa, lakini bado liko pale pale stagnant. Kwa sababu kama soko let's say unahudumia watu 10,000 ni hao hao na soko haliongezeki, haliwezi kupanuka tena. Lakini kuna watu wengine wakaja wakafikiria kwenye soko hilo hilo la wine, wakafikiria tunaweza tukafanyaje kuja kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikawa kiko unique. Kwa hiyo wakaja na idea kwamba tunaweza tukatengeneza wine ambayo itakuwa na namna yake nyingine ya tofauti. Kwa muda mrefu kwenye soko la Marekani kwa inaaminika mtu akitumia wine inatakiwa atumie wakati anaenda kulala, kwa sababu kwa nature yake inapozalishwa huwa inatengeneza kitu kama hicho, inaleta uzito wa mwili na nini na nini. Wao wakaja na idea nyepesi kwamba tunataka tutengeneze wine ambayo hata mtu akinywa haiwezi kusababisha kwenda kulala. Kwa hiyo ikawa ni kitu simple tu, akatumia na bado akawa alive, akakeep, akafanya nini. Walivyo design na kuingiza hiyo bidhaa sokoni, watu wengi wakajikuta hata watu ambao walikuwa hawatumii hiyo, pengine ambao walikuwa ni watumiaji wa vileo vingine kama bia peke yake kama nini, wakajikuta wanahamasika kuanza kutumia hiyo kwa sababu ilikuwa inaongeza taste tofauti na ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Kwa hiyo kwenye soko lile lile na watu wale wale wakaweza kuongeza watu wengine wapya wakaanza kutumia hicho kitu. Hiyo ndo tunaita strategia ya Blue. Strategia ya Blue inaangazia kuona namna ya kuweza kuwahudumia masoko mapya ambayo mara ya kwanza yalikuwa bado hayajafikiwa. Kwa mfano, kwenye hii industry yetu ya kuuza magari, watu tunaouza magari ni wengi, lakini kuna baadhi ya masoko mengine ambayo bado mpaka sasa hivi hayajaweza kufikiwa. Hayo masoko yamegawanyika katika namna tofauti tofauti tofauti. Wengi tunafahamu kwamba mtu ili aweze kununua gari lazima awe na cash, tena cash kubwa ya kutosha, sawa eh? Lakini kuna watu ambao kwa nature ya vipato vyao mara nyingi hawawezi wakakusanya pesa kwa pamoja mpaka ikakutana milioni 20, milioni 30 wakaweza kufanya hicho kitu. Wao wana uwezo, lakini uwezo wao ni kukusanya pesa kidogo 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 mpaka anakuja anaweza akafanikisha kuweza kupata hiyo gari. Sasa ukienda kwa suppliers wengi wa magari wanataka ni cash cash. Sasa kama kuna mtu ambaye anaweza akaja akaaddress hili tatizo la watu hawa ambao wanakuwa wanatamani magari lakini hawana uwezo wa kukusanya pesa yao yote kwa ujumla, hili litakuwa ni soko jingine jipya ambalo mtu anaweza akali address. Nimezungumza kwa maana ya kuna biashara ambazo unajua zinafanyika sasa hivi ambazo watu wanaweza wakachukua magari then akakopa akaingia mkataba na kampuni, kampuni hii ikalipa, then huyu mtu akaanza kulipia huko. Hiyo inaweza ikawa ni mojawapo ya eneo ambalo linahudumiwa. Lakini kuna watu ambao inawezekana hawataki kuchukua mkopo wote, lakini wakataka kuchukua gari, lakini katika namna ambayo mtu anaweza akawa analipa taratibu mpaka anapokuja kukamilisha hilo soko. Hili ni soko jingine. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wameshajidefine kwamba kwa namna ya maisha yao yalivyo hawawezi wakafikia pengine kumiliki gari. Sasa hilo soko inatakiwa kuliangazia na kuangalia kwamba kila mtu anaye desire na ambaye anaweza kuwa na kipato hata kama sio cha moja kwa moja, lakini kwa muda fulani kinaweza kikahudumia hicho kitu, hawa watu waweze kuhudumiwa kwenye hizo huduma. Lakini hilo ni soko, ni jambo moja tu la kuangalia. Kuna engo nyingine pana kubwa zaidi kwamba baada ya kuendelea kucompete na wateja wale wale ambao mnao hapo ndani, kuna soko jingine kubwa pia la kufungua hizi biashara kwenda kwenye mataifa mengine. Inatakiwa kuhama kutokea kufikiria kwenye kuhudumia jamii ya Tanzania pengine na kuanza kuhudumia watu ambao kwenye mataifa ya jirani, kwenye masoko mengine. Hicho kitu kinawezekana, hilo eneo inawezekana bado halijaweza kufanyiwa kazi kiasi cha kutosha, kwamba tuna compete hapa hapa ndani kwenye soko lile lile la watu wale wale wenye kipato kile kile, na biashara nyingi zinaongezeka. Kitakachotokea baadaye tutaweza kuchukiana, hatupendani kwa sababu ya nature soko. Lakini kumbe kuna soko jingine kubwa zaidi ambalo tunaweza tukalihudumia na bado halijafikiwa. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo inatakiwa kufikiria unapokuwa unafikiri kama mtu wa Blue Strategy. Sawa eh? Kwanza kuna namna ambayo inatakiwa ubadilike kufikiria. Blue Strategy inataka uhame kutoka kufikiria kutoka kwenye numbers, kuangalia wangapi wako, nani ana nini, uanze kuangalia picha kubwa Na hiyo picha kubwa ndio ikusaidie namna ya kuweza kustrategize na vitu vingine. Sasa kwenye namna ambavyo unaweza kufikiria hivyo inatofautiana pia. Tumezoea mara nyingi kwenye utaratibu wa masoko, mara nyingi huwa tunataka kwenda kule na numbers. Tukaangalia pengine zile chati za manunuzi, nani walikuwa wananunua nini, wakati gani, kina nani. Sasa kwenye hii strategia ya Blue wakati mwingine nataka uwe na namna ambayo ni ya ufunuo, revelation ama machale, kuingia kwenye eneo ambalo bado halijaguswa na hilo eneo ukaweza kwenda ukafanya kazi. Kwenye eneo lile lile, huduma ile ile, lakini kwenye eneo ambalo lilikuwa bado halijaguswa. Sasa kwenye soko, soko ni pana na watu ambao tunahudumia ni wengi, na hawa wateja wana taste tofauti, wana desire tofauti, wana uwezo tofauti, wana malengo tofauti. Hawa watu wote wanahitaji kuhudumiwa. Sasa namna ya kuweza kuwafikia inatakiwa sasa tuanze kuangalia katika wigo huo mpana, badala ya kuanza kunyang'anyana wateja, kunyang'anyana. Kuna maeneo mengi ambayo hayajafikiwa, na sisi kama viongozi wa biashara tunahitaji sasa kuanza kuangalia kwenye hilo eneo, ili tuondoke kuwa washindani, tuanze kuwa washirika kwenye biashara. Kwa sababu ushindani mara nyingi unatengeneza maadui, lakini tunapoanza kutazamana kama wadau tunatengeneza unity, tunatengeneza urafiki, na tunaona kila mtu ana kwa ile sehemu anayokuwa anafanya ni mdau hasa na partner wa maendeleo kuliko kuanza kutazamana kama watu ambao mnakuja kushindana. Kwa sisi Sekela tumekuja kwenye soko sio kama washindani wapya, ila tumekuja kama wadau ambao tunataka kuongeza wigo wa kuwahudumia watu wengine kwenye hii industry inayohusiana na motors, kwenye industry inayohusiana na real estate, ili ikiwezekana hata wale watu wa chini kabisa ambao hawajaweza kufikiwa tuweze kuwafikia na waweze kukamilisha ndoto zao katika namna ambayo ni rahisi. Sawa eh? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anafikiri kwamba ndoto yake ni kubwa sana na haiwezekani, sisi Sekela tupo kwa ajili ya hao watu. Tunataka tuwasaidie kwanza kuweza kubadilisha mawazo yao kwenda kuwa mawazo ya biashara, ili aweze kubadilisha ile wazo lake ambalo analo aweze kulicapitalize kwenda kuwa wazo la biashara. Ndio maana tumekuja na program ambayo tunaangalia kwa mfano kwenye maeneo ujenzi, kwamba badala ya kujenga nyumba kubwa ya kuishi kama bungalow, fikiria kufanya kitu kingine ambacho kinaweza ikawa ni nyumba ya kuishi ukapata, lakini pia ikakutengenezea namna ambayo itakusaidia kupata kipato kila siku. Likewise kwenye magari, unaweza ukahitaji gari yako, lakini pia tutakushauri katika namna ambayo itakusaidia namna ambavyo unaweza ukapata ukatimiza lengo lako, lakini pia kumiliki kitu kama hicho kusigeuke kukawa mzigo. Kwa hiyo Sekela tumekuja na namna mbili. Sisi sio tu kwamba tunauza, sisi ni washauri na watu ambao tunataka tumsaidie mtu aweze kuachieve ndoto zake katika namna ambayo ni rahisi, lakini katika namna ambayo inawezekana. Asante sana wafanyabiashara wenzangu na viongozi wenzangu, tusahau kuhusiana na hili soko jekundu ama red market. Tuanze kufocus kwenye blue strategy. Bado kuna fursa nyingi kwenye biashara na soko bado halijahudumiwa. Kuna maeneo mengi na magap mengi ambayo inatakiwa tuwafikie. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Shukrani.